Msikilizaji wa MTV Online, kama kila wikende, Jumamosi na Jumapili ni kipindi chako cha michezo ama mafundisho kupitia maigizo kunako MTV. Mtangazaji wako ni mimi Stefani Kasonia, nikishindikizwa na kundi nzima la Upendo Team Gospel Cinema. Kwa siku ya leo tunakuletea sehemu ya kwanza. Wiki ijayo Jumamosi na Jumapili tutakuletea sehemu ya pili. Pasipo kuponda muda, twende pamoja.
Este es el final, el final, el final del paraíso.
Mungu wangu, sasa hii maisha mpaka siku gani? Mimi mtu ninapenda sana kazi, niko na courage, niko na nguvu. Mimi nakupata kwa kutumika na kwa nguvu. Depuis nitoke kwetu Kamango mpaka leo niko napita pita Mubutembo. Sikapata tena wakunipa ta kazi. Oro niko tayari kufaa kila kazi Mungu. Nimekomalia huku na baba bosi, ona kila mtu ko nenda mugari. Habezi nipata kazi ya kusema mbo hata nikuwe na sukula gari. Juu mimi niko tayari kukila kazi. Habezi jua gizi mimi nalanga kukazi lakini kweli. Biko na magaleri sijui vitu gani me. Na sasa lakini mamangu ananiambia akaseme ayombake mimi nakata tamaa na nisichukiake mtu wala kumdharau. Kwani vuke kwanza barabara nini kama wele kotenda fa nini? Bana batu juni ba mingi Mungu. Napite pae.
Huyu mwana devoir hizi franga sikatanilipa lakini na hii gari yangu iko sahi na mafuta basi. Ona na huyu garçon na mja. Eh, nani garçon? Mwana ane garçon.
Mungu badi. Badi wagari na natani gonga.
Yes. Chwa mwana funguli mlango wangu bwana. Nani garçon?
Simame kisote.
Uko kwa barabara namna gani kwanza?
Basi niko navuka niko kukilalo si shimama na wewe.
Eh? Kilalo hivi nyona kwa. So mtu kwa kilalo anda vile kitu kuenda vile.
Nisamee basi kama nili.
Unaangalia kwanza pressure mtu gari kama iko nenda eh. Sasa ingele gonga lisema nini?
Bo nisamee papa basi.
Eh? Ah, iko sasa hauna huruma na maisha yako. Ah ah.
Mafikiri kwa mambo ya mingi nisamee.
Mafikiri unakuwa zimalizia kunyumba pana kwa barabara. Eske ile inawezekanaka? Eh?
Basi pardon, pardon basi.
Ushikazi ile mafikiri unakuwa unamalizia kunyumba pana kwa barabara. Tutakugonga ingine siku tukakuona mwi barabara.
Basi pardon, pardon s'il vous plaît.
Hapa jina hizi masiku. Mbona bani ni mkichwa kwanza?
Mungu wangu. Una sasa nifuate hapa kwenye mamigulu. Basi acho bana sema akili yangu haiko busy. Basi venye mimi naona kuna njoo shida. Nishukia kosi huku msantre vile.
Mulwana nani mulwana wasanuluba ya mulwana ufutire banji kuche yehe iye
So kulikuwa sema na mie. Kuma hivyo nasema mimi navuta bangi lakini mimi sivutake. Sikunyake na pombe hata.
somalangana ngoko kapakata kali kugongera hana
Basi
echo ngakubwira uchine mulwana mama bikugongi wahola itamehera ya mundu mukulu kutsibu.
Ha? So kulumie na mmepoteza nini?
Ehe itamabiheria
Sina kazi, sisaidiake kukitu basi na mmepoteza namna gani?
isi wawa uti ko mubiri aho uli mundu owa maana kutsibu omu bwingo bwetu.
Inga kwe.
Ehe.
Bo sawa kwa sino habata nikongaka tena.
Sawa nje namabigenda
Sokulu. Okay, ona yango.
Batahe mulwana ayi amanzwesha basi.
Juu hapa ni nimesema sienda kudawa nenje jiprepare na niko na jipodoa podoa hapa. Juu ai.
Halo? Vile vitu shafikisha. Sawa. Okay. Ah, nani Lina?
Oui papa.
Jua nini auenda pimisha?
Papa nilianja jitengeneza mtu azienda kama mimi buchafu buchafu niko nanja jipodoa njoo niende.
Sasa sai unajua kama sai ni saa ngapi? Na utenda kwa hospitali gani?
Onzere papa nenda tafuta. Papa nenda kule hospitali ya Tupone Wote njo kwa wagonjwa wanapata mponyaji mbio asema.
Tupone wote.
Ndio papa.
Tupone wote njoko papako ule mkubwa. Eh?
Njo kwa papa natumikiaka.
Nishakwambia ule haiko wa muda mwetu. Kwanza usiku wake namuita papako mkubwa. Eh? Ule alikiaka njoo na mamangu.
Joni ni papa nisiende kule.
Eh?
Joni nisiende kule.
Okay, sikia mtoto wangu. Kenye mimi nakwambia ule ni mwasana nyinya.
Papa.
Na yeye anapendaka aniue juu abaki na makutetu.
Kweli.
Na kenye mimi nakwambia weye usijitumake kufika na kule.
Gizu umesema papa siaziendayo hata.
Jua huwezi enda kwa hospitali ya mtu mwenye anataka niua.
Sasa si anapenda niuwe jua bakie na hii mali.
Anataka ku. Ha? Na mimi siwezi jiunga naye akisema sana kubya kukua na siwezi jiunga papangu hapana.
Sawa, juu na wewe ukienda kuile hospitali na wewe atakuua. Mtu akishataka niua sasa we.
Haki papa. Ah, hapana na mimi sitenda kwa sina chakula ingine hospitali.
Sawa.
Ndi papa njo nenda kumoto stera miguu nenda kubodaboda yangu.
Sawa, haina mbaya, nishacha makuta pale kumeza, utezienda kamata kwa juu ya sasa itezi kuishia mtu ayuwake.
Sawa papa.
Sawa. Wende mzuri.
Sawa.
Asinate uko nafaa kule nini? Faa mbio ukienda kumasomo usichelewe.
Abe mama.
Uwafa nini? Mbona wakati ya kwenda kumasomo isha ene?
Padi mama nisashindwa kufunga lase ya kukiatu wangu, mama nisaidie.
Kuyasi nikufungie nayo.
Sawa mama.
Sasa na we mtu mkubwa, laseko na kushinda kuifunga.
Oni mama, donge mie nisachelewa sana njo niko nashindwa kufunga kwa juju mamangu tu nisaidie.
Ah, mama Asnat.
Oui?
Uko hapa na mtoto mpaka saa aenda kwa masomo.
Alikuwa shashindwa kufunga lase, njo nimemsaidia kuifunga.
Ah, Asnat, sitachelewa kwa masomo.
Papa naenda, lakini papa niko na neno moja kukuuliza.
Sema.
Lakini jua nini papa leki? Kuko sana mwana munjana msalimia, na msalimia kisu unafundisha kusalimia na msalimia na hadabu, lakini anaona kama taa nijui kama taa kaniona. Probleme ni nini papa?
Mtoto wangu, nagizi papa ule papa leke yako haizipita bila kusalimia, yeye anakuwa na hakuoni.
Anafataka pita chini pite hanijui. Mimi nakusa kama anasikia nini?
Basi, mtoto wangu mtu afuatana na kila kitu. Kama iko napita na hakusalimie, basi una mtu kawaida tu ni babako.
Sawa papa, lakini mimi nakusa akose amusikilizani.
Hapana, ni babako. Inombo namheshimia sana.
Asinate mtoto wangu, acha babako aende mkazi.
Basi, madame, naizitayarisha kwenda kukazi juu na ex pamenita ya ghafla kule hospitali.
Sawa basi wende naye kwa chunga bisi ya la bourgeoisie kie mbeba njo ende kumasomo.
Basi sawa.
Okay. Asinate mtoto wangu, usikuwe nafatana na maneno yote, bale tu ni badadako, bale balina ni badadako, kabakuta tu munjio na basalimia, mtu anakuwa na upendo, mtu akwe na ubaguzi.
Abe mama. Ibwa mama, mimi najitachukieka sana. Unasalimia mtu na kuraje lakini anakurudishia mataka kona.
Si unasikiaga gisi wanasemaka se Yesu anapenda watoto. Gisi Yesu anawapenda na nyie vile mupendani.
Sawa mama, nimesikia nimeenda.
Okay, wende bien.
Sawa mama.
Bonne journée.
Merci.
Sasa Mungu, hapa nimesikia njala ya sana kweli. Ai Mungu wangu, nikakufa na njala basi nitasema nini? Sijue donge nisharegea, sina tana safra aloke mimi napendanga nitumike, mekupata kazi ya kufanya inakuwa nguvu. Nikwambie hivi tishatutesa, kumbe sini wakwetu kamangu, hata mimi nizienda hata kumangazi inanisaidia. Sasa na wawezishwa hata gisi na kufa njale, atuelezee mtu anaona kama mko mwelewere. Sasa nifanye nini hapa? Ila si ni restaurant. Restaurant tu vie de Dieu. Mimi nenda pale takula na siseme kisi na makuta mafuti nyechi takuwa na njoshi hilo mwana nimekula. Sisi kwa nateseka na niko napita pita kwenye watu kameme. Hapana di. Oh.
Odi mera.
Karibu.
Habari ya kushinda.
Mzuri.
Di madame, fa kule mbio mbio, fa kule mbio mbio.
Makiti ziko munyu. Ndio. Niko hapa mbio mbio.
Chakula shaiva.
Ah, wache nono. Ah, sawa.
Di madame, harakisha.
Na muko naingia munyumba eh.
Uniletea mpunga na ndizi.
Sie tuko basa.
Ah.
Di mkeingia mbio mbio papa,
La mpunga.
Muko basa na nani?
mkeingia.
Sie tuko basa na huyu.
Ah.
Tabata wa madevu.
Ah, eh. Sasa baba nani?
Wa Wilfra.
Kisha sukia nisaidia lakini wakidani wa mingi.
Di madame, mimi siko obligé, napashwa ikala mu ofisi tike di.
Mere na mimi pimia visabuni na petipua vya dembile.
Maana tutakuwa
Wanju mimi napashwa kuangalia niko napimia bakia.
angalia kwa bure one wakidia kisi ni wa mingi. Sasa kwa shunguluka kuna namna gani hapo?
Di sufe mademarshe yako. Ha.
Ha, hapana ni ndonge watu wanakuwa wajeju
Oh, mimi nimeungana.
Bishie pale ndo baba sikuwa na papakulia niko na vipeleke.
kusaidiana.
Ila tukayo mukazi.
Sawa vile njo. Ingawa nonga ibalubaluba.
Pakulia ule mbio mbio nipeleke di madame.
Sawa. Peleka kwanza hapo wa mchele kama nani?
Di vyenyu hivi kwanza.
Oh, sawa.
Na mayo kunya njoo ile.
Sie tuko basa.
Na mimi patia visabuni na petipua vya dembile.
Bia 2000 francs. Okay, sawa.
Madame harakisha di, mimi napashwa enda mkazi.
Sawa.
Ah, manake naona unakuwa na fujo sana basi. Niko na mbio mbio.
Madevu ya wiko fulani.
Kamata franga njozi nimeshiba.
Sawa, merci
Merci.
Okay.
garçon, merci.
Meba nirudishie.
Tukurudishia ngapi?
Munirudishie.
Tukurudishia ngapi no kaka?
Unarudishia 3000 ilikuwa 5000.
Di madame, ule na dezi kwa
Ilikuwa 5000. Sijui.
di ana dezi angelikuwa pasi ndio nyako sole tuma.
Sinyo mwenye nilituma.
Bwana, mufambie ni.
Ndio sasa si baba watu anaenda mkazi.
Ha?
Baba utaenda mkazi na madame unaniletea maluba nzapa.
Mfamia di. Ha? Mnapenda nishinde hapa na nyie? Ha? Niko mfanyakazi wenu.
Naposha funga na ile restaurant madame juu ile mazi yake.
Pardon papa, pardon papa.
Niko mfanyakazi wenu. Ha?
Bo papa unaposha tusikize juu haiko kosa tunikosa basi ya mtoto.
Mfambe mimi niende mkazi bwana.
Tu unafanya mbio papa, basi ikale tu ngai tu kidogo.
Na mimi sabuni yangu muvilate.
Pardon madame, pakula kwanza mbio mbio di madame.
Fambe mbio kwanza. Ha.
Di hautapika bibi yangu kwenye niko.
Na hii restaurant na tupapa vitani nje.
Bade, niko nafanya mbio mbio, unapenda nifanye namna gani?
Ha.
Niko nafanya mbio mbio di.
Ona gizi wanafananaka.
Eh, tunafanya namna gani?
Ha? Mlizaliwaka wapi?
Kama tunafanana kumbuka na
Mlizaliwaka wapi?
Di
kia kulia hapa.
Ha?
madame nyamaza madame.
Mlizaliwaka wapi?
Agizi pastor anatuambia kari tusikuna rudisha kubia hivi.
Ni samu family di.
Aka kiko nakula chakula
Ha? Mlizaliwaka wapi wewe?
Di
mama sawa ndani.
Ha? Mara.
madame
Aka kamata makuta kwa mbio, kamata 5000 francs.
Ulizaliwaka wapi wewe?
tulikuwa kumisa jana madame.
Mjinga wewe.
Kamata 5000
Mjinga.
Papa kamati ile sengi
francs hapa urudi.
Ha.
mile papa.
Eh.
Bo, na nimeenda kwa ya kwanza na ya mwisho di.
Sawa
Na wewe kwa ya kwanza na mwisho kia kulia hapa.
Attention.
tumesikia bie papa. Di madame jana tulienda kumisa. Usha sagizi wasema mtu na chambana.
Ha, na wewe amesaka chama kuchakula.
Di
Odi hapa wa restaurant.
Ah, karibu.
karibu garso, makiti ziko mnyumba.
Muko na pomme de terre na petit pois?
Ah, tuko navyo kaka.
Ah.
Yote biko ndio
Eh, makiti ziko munyumba.
Bo, munapimaka ngapi?
Tunanja ku 1000 francs nani pomme de terre na
Bo, nipe ya 1500 njo nishibe bien.
1500.
madame harakisha.
Niandikala huku.
Ndio.
Eh, uikale kule.
Sawa, merci.
Ndio.
Di madame harakisha.
Wanyu tabepe ni kupakulu vipeleke wala mimi nipeleke.
Pakula mena wanjo napashwa peleka juu mie njo mbaba hizi kala kwenye machungu dile ni no respect.
Ah ah, wanyu vipeleke kwa msana wewe na mimi niko naongeza kisha bui kutoka hapa.
Di madame, tu dois aller faire la table prête.
Eh, sawa. Hakuna shida.
Di ah.
Peleka chakula nisha pakula.
Oui madame, di usinitoboke di c'est moi le chef de ma maison.
Peleka chakula nisha ni yule pale basi utashe makola peleka mbio kule mbio.
Di. Ah, sur la tête de ma parcelle.
Sina sikia njala. Chakula ishaisha. Sinishi pakula peleke huyo ashakataka kupeleka.
Chakula joy garçon, chakula joy. Di.
Bo, sawa, merci beaucoup.
Na joy garçon.
Sawa, merci.
Oui, madame, je suis la tête de ma parcelle, dit.
Kazi ile kwanza.
Ah.
Rafiki yangu Umesikia gisi daktari amekwambia?
Oui dada. Basi nimesikia na nimefurahi sana.
Vraiment jikaze, uko natembea na migulu eh.
Nimefurahi sana na nuko naniakombania na kukuona nikwambie ni raha ya sana hata.
Ah, wewe usiogope, si unajua gisi mie njo weye.
Basi hakuna mwingine tu ushakosa dadangu.
Donc mie alina mimi umefabe kunifikisha.
Pale na kushukisha.
Eh.
Be avec regret nilikuwa pena tatu pitie kunyumba tena cheza dada.
Dalina usiregrete. Wewe mara unajua gisi mie njo weye. Hapa tu tunatenda za mese tunakoze kuma texto.
Na SMS nenda kona yuna siko nakona tona kama vinakolea badi.
Una saa vile unabiteka mpase unakuwa anaandika unakuwa tunabitea mpase usia ortena mentilina.
Aki dada, tuingie basi kwenye kunyumba.
Sawa. Sokulu.
Iye. Munayo kwe.
Hey.
Tunayo.
Ehe, muhwerereko.
So make sokulu wangu
Akosa na kuchekeshaka dada. Yo.
hawezi ona.
Tahi bali baye.
Eh.
Ehe, tahi eli nalyo likalire kutsibu. Njinga muhula motase.
Kwetani sakulu.
Ye.
Sokulu nani shakwambia jina
Ehe.
Tase.
yangu Hortense mimi sokulu nanisirikisha kadi.
Ehe, nero eli pronosali bakabwa mutase.
Ibwana lyangu nutaliwezo kesema tase.
Iwe
Hatume prononce kwanza Lina.
Mie wananitalina.
Ye. Mula.
Ah, Mungu.
Eli prononse.
Dada. Abu.
Niambie dada, we pale na utalala huku umefabia kunifikisha wandugu.
Sokulu. Vadi pale mie ninarudia sokulwe.
Ukasobola.
Narudia nenda kunyumba.
Tahiye sawa wamuwania. Tune hao matu.
Dada. Dada mie ninaenda.
Wende bio utasalimia mama vraiment.
Sawa.
Eh.
Bye.
Okay, kesho.
Sawa dada.
Eh.
Tahi nani tase. Siyono wabili sunga kuno abatunga. Nero kandi utokasoma emango. Ye une muni kwa makwe mwali wai.
Sokulu kisikia mango sikusharudia amani. Isharudia kona itaka kuwa kule.
Eyo ili bapoto banene.
Sokulu kushabaki kushakuwa amani. Wewe uniambie njoo ndaanza ambe kuongea na murafiki yangu kisha njoo akaitika na baki.
Sawa namabikuwa namakuwa.
Eh. Okay, sokulu mimi naenda kupigia.
Sawa.
Eh.
Naam, kwa kweli msikilizaji wa MTV, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya michezo yetu siku ya leo, lakini wiki ijayo Jumamosi na Jumapili tunakuletea sehemu ya pili. Mtangazaji wako nilikuwa Stefani Kasonia pamoja na kundi nzima la Upendo Team Gospel Cinema. Endelea kufuatilia MTV kwenye mitandao yake ya kijamii, na wiki ijayo ungana tena na kundi lako katika michezo ya kuigiza kunako MTV.